Mohamed Mkopi na Yakub pitisha mbele kumtafuta Vitalis Mayanga, anahususa kwa Mohamed Mkopi, kwa chini na Mudathir Yahya akikaribisha mpira wa adhabu ambao unapigwa maeneo rafiki sana kwa mtu ambaye ana usahibu wa karibu na nyavu. Kigi Makasi! Oh! Look at that! Look at that! Ndanda unaandika bao Mohamed Mkopi. Dakika chache tu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa, dakika chache tu ambazo zimepita tulikuwa tukizungumza jambo hilo hilo, na Mohamed Mkopi kwa mpira murua kabisa wa Kigi Makasi anatia ubaridi kwenye nyavu za Azam FC zenye joto kali la kusini mwa Tanzania. Ndanda moja.
Licha kwamba Kigi Makasi anaonekana ni mchezaji wa muda mrefu, labda watu wangekuwa wanamsahau kwamba umri wake umekwenda sana katika mpira, lakini amekuwa ni mtu ambaye anatumia vizuri nafasi hizi za kupiga, na tulikuwa tunamzungumzia kwamba toka ameanza kipindi cha mchezo wa leo
Jaribio hili ambalo alilifanya Kigi Makasi na likazaa matunda kwa Mohamed Mkopi, lienda mpira na balora nyavuni.
mabeki ni kama vile mabeki wa Azam wote walikuwa wanamwangalia mpigaji wa mpira, angalia, wakamsahau Mohamed Mkopi ambaye hakuruka kwa ufupi wake, akaweka mpira ule kwenye kichwa, kwa sababu umewapita maeneo ya kifua mabeki ambao ni warefu wa Azam FC. Wao walisahau eneo lao la nyuma kwamba kuna watu wengine ambao wanawinda kile ambacho kinakuja.